Bibi Azizi anakuwa mkali baada ya kujua ukweli kwamba Devran anafanya kazi na Yavuz. Unafanya nini hapa? Unafanya kazi na wewe muuaji sio? Umenidanganya Devran. Devran anajaribu kumtuliza kwamba waende nyumbani wakajadili haya. Mbona haya yanaongeleka? Bibi Azizi hataki kuelewa. Sitaki. Ume muda wote umenidanganya. Unafanya kazi na huyu muuaji sio? Ghafla naye Jemo naye akatokea. Haelewi nini kinachoendelea. Moto ukazidi kuwa mkali. Bibi Azizi hataki kuelewa. Anajaribu kumtuliza bibie lakini haelewi. Mara ghafla mlinzi naye anakuja kuwapa taarifa kwamba Yavuz amedondoka na kupoteza fahamu kwenye ngazi. Inaonekana amechomwa visu vingi sana mgongoni. Mbio mbio wanamkuta Yavuz amelala kwenye ngazi. Wanacheki mapigo ya moyo kugundua kwamba mapigo ya moyo yako chini sana. Jamani, piga simu gari la wagonjwa. Wewe umepoteza damu nyingi sana. Azizi na Devran wanashangaa kilichotokea. Jemo anawaambia kwamba wamwache tu afe. Ni mkatili, hafai kuishi huyo. Jemo, nyamaza, usiseme hivyo. Vipi una shida gani dada? Vipi unamtetea huyo baba yako sio? Unamtetea huyo muuaji. Watu wa ambulance wakafika wakamchukua kwa ajili ya matibabu zaidi. Majuto ni mjukuu. Jemo anajilaumu kwa makosa aliyoyafanya. Ajikuta anaongea mwenyewe ukweli wote. Kumbe kuna mtu alikuwa anapita akamuona. Siri yake ikasika kwamba yeye ndio alofanya lile tukio na kwamba yeye sio kilema na anaweza kutembea. Jamaa akampiga picha kwa ajili ya ushahidi zaidi. Huku upande wa pili Hasmet na familia yake. Mama anaona wivu kwa nini Hasmet amemletea zawadi ya maua mke wake peke yake na kumsahau mama yake. Hasmet anamtazama mama yake kwamba asijali, hiyo ni jambo dogo tu na la kijinga. Familia inapata mashaka kwamba Hasmet hana tabia ya kutuma maua na kumzawadia mtu yoyote zawadi. Wakachukua kile ujumbe wakataka kuangalia mwandiko. Hasmet fasta fasta akakichukua na kukimeza ili apoteze ushahidi. Familia inashangaa, huu vipi leo? Hasmet anawashia moto kwamba
Ile zawadi ni kwa ajili ya Bibi Feruzi.
na kwamba atasema ukweli kwa mke wake. Hapana, hapana, usifanye hivyo. Jembe wako nimependa tena. Hutaki niwe na mpenzi. Nataka kupenda kampende mke wako. Lazima nitasema ukweli. Huku upande wa pili, David anakuja kumwangalia Jemo. Jemo bado anauoga kwa alichokifanya. David anajua ukweli kwamba Jemo anaweza kutembea na kwamba Jemo ndio aliyehusika kumchoma visu Yavuz. Umefanya nini sasa? Nimelipiza kisasi alichofanyia wazazi wangu. David ana mind. Nini umefanya? Tulikuwa na mpango mwingine bora zaidi lakini sio kumuua. Sisi wote tunaongea mimi. Hapana, Yavuz anastahili kufa. Hafai kabisa kuishi. Azizi anaendelea kumwashia moto Devran kwamba yeye ndo anahusika na kuumia kwa Yavuz. Niambie ukweli, niambie ukweli Devran. Hata kama unaumiza, niambie tu, usinidanganye. Mimi sijafanya chochote. Sisi kila chochote kuhusu Yavuz. Kuna mtu yupo nyuma ya haya. Azizi hataki kuelewa. Azizi hataki kuelewa. Anaamini Devran ndo anahusika na hataki kusema ukweli. Anaamini kwamba Devran amefanya hivyo kwa ajili ya kulipiza kisasi na kurudisha kile kilichopotea. Naamini ipo siku utaona na kujua wazi kwamba sina baya wote nilofanya. Devran akaondoka zake kwa uchungu. Jemo akaleta ndugu zake kwamba kuna jambo anataka kuambia. Jemo akasimama. Familia nzima ikaamini macho yao. Jemo amesimama tena. Familia nzima ikafurahi, wakakumbatiana pale. Oh, asante Mungu. Jemo amepona tena. Jemo anaanza kutembea tena. Wadogo wamefurahi kinoma noma yani. Azizi anamkumbatia Jemo kwa furaha. Jemo akamwambia ukweli kwa kumnongoneza. Devran anahusika na chochote. Azizi anazidi kupagawa. Wewe ndio unahusika. Azizi haamini macho yake. Amefanya hivyo kunilinda mimi. Azizi akaomba ndugu zake awapishe, anamwongeza na Jemo. Azizi kwa uchungu akampiga kofi Jemo. Azizi anaumia kwa sababu haamini macho yake kama Jemo angeweza kufanya kitendo kama kile. Vipi kama ungeenda jela? Vipi kama utaenda jela? Nitaishije bila wewe sasa? Usijali, Devran yupo. Hayupo tena. Ameondoka. Sababu alichokifanya, nimemlaumu sana. Nimemlaumu kwa kila kitu. Dada, nenda kamwombe msamaha Devran kabla hajaondoka, kabla hujachelewa. Devran, Devran, uko wapi kipenzi changu? Azizi anamtafuta Devran. Azizi anamuona Devran, anamkumbatia. Devran, naomba unisamehe sana. Azizi anaumia kwa uchungu. Azizi anaumia kwa uchungu. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Nilikuwa sijui nini cha kufanya. Naomba unisamehe sana. Kwa upande wangu, nilikuwa nataka tu familia yangu iwe salama. Usijali, usijali, siwezi kukuacha. Huko hotelini mapolisi wamekuja kufanya uchunguzi. Yule jamaa mwenye ushahidi wa Jemo ana kinyongo sana na Devran. Anataka kulipiza kisasi kwa Devran kwa kutoa ushahidi kwa polisi.